What's up my people, is the boys Aliwem Kenya. Pale YouTube unaweza nipata sasa tukaweza kufanya ile kitu bana, subscribe tukiendelea. Leo katika show ya kazi na watu na kazi zao, tena nimepata jamaa yake, jamaa mrefu hivi. Jamaa maneno zake. Tunataka kujua anafanya kazi gani. Alafu nini kiliminspire akaanza kufanya ile kazi. Come with me. Inakuwaje bro?
Poa poa sana.
Hey brother, wewe ni mrefu bana, rada.
Hii ni nature.
Hiyo ni nature.
Eh.
Hiyo design. Blaza, sasa wewe ukaweza kutueleza bana, mimi naitwa Aliwem Kenya, nafanya show inaitwa kazi na mtu na kazi yake ama watu na kazi zao. Ukaweza kutueleza bana unafanya kazi gani na nini ambayo ilifanya ni msukumo upi ulipata ndio ukaamua kuanza kufanya ile kazi.
Mimi nafanya TV and film production na kitu ilini-inspire ni mimi ni mtu napenda movies sana na animations.
Aha. Aha.
Sasa nilikuwanga nataka sana kujua venye zinatengenezwa sana sana the superheroes movies.
Aha.
Hizo ndo vitu zilini-inspire. Alafu tena nikiwa mdogo tu nikikuwa kuwa nilikuwa mtu anapenda tu kamera kamera kupiga picha picha nini hata na simu, unaona, hiyo ndio ilini-inspire.
Unajua sasa sisi tukiwa pale high school bana tulikuwa tunachomewa mbaya. Sasa mtu kaa mwenye ulikuwa unapenda vitu kaa hivyo bana, ni changamoto zipi ulikuwa unapitia pale high school before you join campus maybe?
Changamoto unajua shule, unajua watu wataongea ni maybe ukifanya fanya hizo watakwambia mara wewe unajionyesha, unaona.
Eh, eh,
Yeah, unafanya tupumui shule, unaona vitu kama hizo sasa maneno tu ya watu.
eh, eh, eh. Sasa tuseme kwa saizi bana, wewe unaweza edit movie ama unaweza direct movie kitu kaa hiyo ama?
Kwa sasa bado niko kwa process ya ku learn, but at least naweza edit kitu kutoka kwa green screen itokee tu vizuri.
Mhm. Mhm. Sasa tuseme unaweza badilisha background yako ukaipatia background nyingine fiti.
Yeah, under the green screen I'm able to do that.
Kabisa kabisa kabisa. Unajua bana, kila siku bana, si unasema bana, kila kitu bana unafanya unaona inaweza kusaidia in future. Nafaa ushikilie kabisa. Sasa wewe kama kijana, juu unajua ama umeoa bana?
Ah, bado sijaoa.
Bado. Sasa unajua kama wewe kijana, nafaa utuambie bana, kama wewe yani kuna venye uko na inspired na mtu fulani ama hii kazi venye wewe unaifanya unaona in coming future time wewe utakuwa wapi?
Mi niko inspired na nani, sema jina yake ya movie Tony Stark, sijui jina yake real, but yeye ni director, mimi ni actor, yeah, na yeye ni producer bado.
Sasa ndio anaku inspire.
Yeye tu ndo anani-inspire.
Mama yangu, mama yangu, ngapenda hiyo sana. Sasa ndio anakuinspire sasa, unaona akifanya hii kitu as in one way or another utakuja kukua kaa yeye.
Napenda hiyo production yao ya Marvel. Yeah.
Sasa wewe relationship yako na wazazi, juu unajua mi pale high school nilikuwanga nafanya hizo shit. As in tuseme nilikuwa nafanya kitu fulani but sasa relationship na wazazi ilikuwa inakuwa haikui vile yani venye ilikuwa inafaa iwe. Sasa hivi bana wewe unafanya hii kazi, wazazi wako wanaichukulia vipi?
Unajua at first hawakuichukulia as in kama ni kitu inaweza ingiza income.
Aha.
Actually walikuwa wanataka nifanye hii story na accounting nini, unaona.
Aha.
Lakini unajua mimi si mtu wa mahesabu hesabu.
Hesabu inaleta ngori.
Eh,
Hesabu huko rahisi. Kwanza hesabu bana ni kitu kingine fit yenye unaweza fikiria ukapata jibu. Yeah, surely blaza eh.
unaona sasa hesabu unajua kama 1 plus 1 obvious unajua tu ni 2.
Yeah.
Lakini unajua kuna mtu atakwambia 1 plus 1 tena si 2. So unaona hizo kufikiria mingi sana ndio pia mimi sitaki.
Mhm. Sasa hutaki kufikiria beyond eh.
Ah ah. Ah ah.
Fit. Unajua hesabu bana inaweza fanya akili yako ikafunguka sana. Sasa tuseme hesabu hiyo course unafanya, tunaona ni kaa ni course ama ni kaa ni kitu unafanya. Tuseme haenjei hesabu yoyote pale.
Si ati ina entails hesabu as in sasa unajua angles pia una take na shot.
Eh.
Obvious tu ni hesabu tu.
Hiyo ni calculation fulani.
Yeah, calculation tu fulani utafanya tu hii ni angle fulani nafaa kuichukua hivi.
Eh.
Unaona ndio itoe product safi.
Kabisa kabisa, nashukuru man. Sasa hivi bana, hii kazi umeifanya kwa muda wa miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi, siku ngapi kwa ujumla tuseme kitu kama hiyo?
Kwa sasa tuseme ni kitu wiki 2.
Aha, ni kama sasa ndio umeanza sasa, uko katika ile ngazi ya kwanza.
Yeah, ndo nimeanza. Niko kwa harakati ya kujifunza pia.
Mhm.
Nikiendelea.
Na kuna watu kama wewe ambao bana kwa namna moja au nyingine walianzisha alafu wakafika katikati wakakata tamaa. Usia wako ni upi kwa wale watu?
Unajua kitu moja napendanga this guy anaitwa John Cena anasemanga never give up.
Mhm.
Unaona?
You never give up, you just trust and respect the process.
Kabisa, kabisa, you trust the process.
Ehe.
Yeah. As long as umeweka God mbele, everything will just be smooth.
Hivyo ndio husema bana, yani Mungu mbele, Mungu mbele.
Yeah.
Sababu laza mimi nashukuru kwa muda wako na huwezi kuambia wale wasee pale nje wenye pia angalau wako na mtazamo kama wako, kuweza kuambia a simple advice to them.
Advice naweza ambia mavijana pale nje, as long as kitu iko kwa heart yako, unataka kuifanya manze, mtu asikwambie ni shit.
Mhm.
Unacheki?
Juu ni kitu wewe mwenyewe itakusaidia ama ikupoteze, unaona. Na mtu anaweza kuambia kitu ufanye kitu na wewe ufeel like unataka kuifanya, unacheki. So you just follow your dreams, yeah, and things will just nice.
Nice man. Angalau wasi ukaweza kurudia utatupata, kama mtu anaweza kutafuta maybe in future time akupate katika platform zozote pale, anaweza kupata kama nani?
Platform ya Facebook unaweza nipata kama Ricky Mali ama Ricky, niko na accounts mbili. Instagram ni Ricky Jones Kenya KE. Yeah.
Hiyo design. Tunashukuru sana kwa muda wako bana. Mimi naitwa Aliwem Kenya, tutakuwa tunaendelea kupiga na wewe gumzo ni yake, tujue umefikia wapi, tukiendelea kuassess kazi yako hiyo design.
Asante.
Respect man. Tufanye ile kitu majamaa bana, naitwa Aliwem Kenya bana. Let's subscribe to the account, tutaendelea kugrow pole pole, content mpya mpya zizaja. Muda usio kwa mrefu. Respect.